Of course niko na Gigy Mapesa, Gigy Money, mke ya billionaire, billionaire wife, na hii yote tunapiga story kwenye Economy Beat kuhusiana na biashara na mziki kwenye maisha ya Gigy Money. Karibu sana kwenye Clouds.
Nimependa kwenye billionaire wife.
Ay, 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 hivi kwa nini kwanza billionaire wife?
Jamani, mi mume wangu ana hela kama Mo Dewji tayari.
Okay, Gigy, ukipita katika Instagram zako ama mtu akipita kwenye Instagram yako, you are one of the artists ambao wanajipenda, wakitoka out wameslay, wamependeza. You understand? Safari yako kimziki mpaka hapo alipofika, mtu akimwangalia Gigy Money anasema da, Gigy Money anajitahidi ku maintain brand yake.
Ana hela, ana hela, ana hela. Let's say tu ana hela. Unajua kwa sababu gani? Vile vitu kweli ni vizuri kwa kuvitazama, ni vigumu kuvifanya. Ingekuwa rahisi, kuna watu wamenizidi majina. Kuna watu wamepoteza mashabiki zao wapenzi kwa sababu wameshindwa ku maintain ule muonekano wanaonekana nao kwenye kazi.
Okay.
Kwa let me say najifunza kutokana na wakubwa wangu walipokosea.
Yeah, sure.
Na nishajua upoteaji wa mtu ni mwenyewe na nguvu yake kujituma. Marekani mtu hazeeki, kwani haishi Taraji person. Let's talk about her. Ukiangalia Empire hata leo. Mimi mama ukiangalia movie yake mwaka 2000 huko mwaka 90 na ngapi? Ni vile vile, yaani unajifeel na mwangaza the same person. Kuna mtu kutana naye katoka kama katoka kuuza mandazi wewe. Yaani zipe zipe ili hapa. Unasema ha. Sasa huu star gani? Alafu ukiangalia picha yake unakuta. So ukishaonekana kama ni muongo, kama maisha huyawezi usiishi. Be wewe. Unaelewa? Ndio maana nchi kama Nigeria, mtu wa Bongo Movie kama karakta yake ni ya kijijini anaishi hata hivyo hivyo mtandaoni. Ili usimshangae ukikutana naye. Karakta nyingi mimi kama Lia Mali, watu wamshangalia Mali. Karakta zake kulia kuchambana. Akitoka yuko dashoga pambe na bwana wake hana baya. Kwa usiigize vitu vili vipotee. Watu unaweza kumwongelea mtu kutokana na unamuona na anavyovifanya. So kwa nini hao watu nawataja?
Okay.
Na waona ni mtu apotee, unaona.
Apotee, ndio karakta yake ile ile.
Hao watu wanajichosha sana.
Okay, tuende kwenye ufanyaji kazi wako kwenye mziki, ukizingatia last year hujatupa sawa, umetoa ngoma lakini hazikuwa back to back. How do you earn your money ya kufanya wewe maintain maisha mazuri?
Ninapata sana appearance. People likes to see me in person kwa sababu wanaamini I'm free. I have freedom in my good vibes.
Free, I mean good vibes.
I'm free person. Sina uongo. Yani mimi vitu vya uongo uongo mimi sipendi. Kwa hiyo watu wanaopenda vibes always wanataka good energy around them, yeah. I'm a good energy. Mimi sio mbea, mimi sio kukaa na nikaanza tukaongelea mtu. Tutacheza, tutakunywa, tutalewa, tutaenjoy. Hayo yako kaa nayo. Na ukiwa na stress, mimi sipendi kukaa na mtu mwenye stress because I have my own and I still bury them and live the life kwa sababu nafasi uliopewa na Mungu haijirudii. Umeelewa?
Yeah, sure.
So maintenance ni kitu ambacho you have to maintain yourself in anything, not jina tu. Behavior. Mimi naishi na watu vizuri sana. People are helping me a lot. My boyfriend support me a lot. Yani, ah. So yeah, like ni msichana pia ambaye sikuwahi kupata mahusiano na mtu mwenye hela. Kwa I'm feeling so different na ahidi kwa shabiki yangu. Sikuwahi kusapotiwa before, lakini sasa hivi I think I have support my friends, my baby, my daughter, anaimba nyimbo zangu. Good energy. Sikuwahi kujua kuhusu good energy. Kwa hiyo nahisi sasa hivi najua good energy, najua kujicontrol kwenye kuongea pia. Nilikuwa najifelisha. Mtu yoyote anafanikiwa kufanikiwa mdomo unaponza sana Shade, sana. Kuja kuongea ongea mambo ya watu hata kama amekukera. If you can call some people, call them, talk to them, yanaishia huko. Mitandao ni kitu kibaya sana. Kuna Mungu afu kuna mtandao.
Yeah, sure.
Ukiviogopa hivyo. Hiyo kauli yake kuniambiaga Boss Ruge. Hivyo tu.
Mungu na mitandao.
Mungu na mitandao. So ukiviogopa tu hivyo vitu na ukaviheshimu, vitakulipa fadhila, vitakuheshimisha pia. Ukivichukulia poa kwamba wewe ndio unakuja kutucheza akili, watu wamekaa na mabando yao. Unajua watu wana hustle for bando, baby. People are hustling to just getting them be seeing you, afu unapostia marage, eti nimekula mlenda kula. People like to see enjoyment, good life. Mimi nakula marage mlenda kazi kubwabwa. So when you post, make sure your appearance yako sio tu ukionekana, your mitandao, your videos, the way you live. So umepewa character leo Bongo Movie, sijui mke wa tajiri, kesho tunakuta na mabutu. So you need to cooperate with your brand. I think na cooperation na madesigner na watu tunafanya nao kazi, natangaza biashara nyingi. So
Ile ndio inakuingizia wewe kipato sana, okay?
I have a lot of
Kufanya cooperation na ma designers na stylist wa nywele.
stylist wenyewe, my designer, anything about beauty. Gigy, mimi full package navalishwa, situmii hela yangu.
So they will suffer to be me. People like to see me kwa sababu I'm happy, yani I'm happy person. Mtu anajua sina roho ya kumfanya mfanya biashara asipate chochote kupitia mimi.
Kwa hiyo mfanyabiashara unamfaidisha na wewe na yeye anakufaidisha.
Ah, we tunafaidishana kwa sababu unanilipa na unanivalisha bro. Watu kuvaa wanazima nguo, so
Na how about mziki wako? Because mziki ndo tumekufahamu wewe Gigy. Unakulipaje?
muziki unanilipa, nisiwe mnafiki. Kuna watu wengi hawalipi na wanaufanya kwa weledi na wana vipaji. Unanilipa sana sana, napata show sababu huwezi kuniita tu. Mimi hapo napoapia, kumbuka nikilewa tu nitafanya show ya bure. Kwa hiyo nasemaga hapana appearance. Pay me in artist way. Najijua.
Ukielewa unafanya.
Show bure na perform nyimbo zote. So I'm like no, I don't want appearance. Naweza nikapata show 10. Yaani niseme hata kwa mwaka 10 zaidi yao. Umeelewa? So that is huge. It's not something, umeelewa?
Yeah, sure, najua.
Kwa hiyo na saving pia. Mimi nacheza hadi vikoba. Nawekea hela zangu sehemu. Because I can't do business in a way. Nifungua duka kama unajua, lakini
Oh, yeah, ulifungua duka la Myra. Hivi lilishaje?
nimefunga juzi tena kuamkia jana. Shoga yangu.
Eka eka.
Mtoni.
Duka limefungwa.
Wewe. Yeah, wewe.
Sababu
Wewe. Business, it needs your time, it needs your energy, it needs you. Watu wataka kumuguziwa na Gigy Money. Gigy Money analala let's say saa 12 because naenda studio usiku, na perform usiku, shows usiku, clubbing usiku. Yani my life is deep more at night. Asubuhi naanzaje kuamka? I'm not a robot. Natumia damu. Mwili unakuchoka, kuna muda unapata joto, kuna muda unakuwa baridi, cold, so you need to sleep, unaelewa?
na
Kwa hiyo na hawaendi. Afu nyinyi bwana
watu waende kununua
wanapiga simu, halo. Huyo Gigy Money yupo hapo dukani? Hayupo. Ah, Pemba mtanio.
na online, kununua online kwa sababu kuna ile nimeona hii, hebu
Wapo, lakini let me say pia biashara ya nguo za watoto ni ngumu sana kwa Tanzania. Wazazi wengi hawana muda wa kununulia watoto wao nguo. Ila wao vipodozi, wakiona kilipstiki, bibi kipenzi, mtu akimtoshi nitakikata nikivae. So it's like let's change. Mimi sasa nimefunga ila mnafurahisha watu, wapendeni watoto wenu. Mtoto nguo sio sikukuu tu. Mimi nilifungua nguo za watoto casual. Which is nimeona msinichoshe jamani hizi kodi. Mwanangu anakuwa hizi utavaa miaka 7, hizi vaa sasa hivi. Watoto dada zangu wadogo, yani my life is good.
kwa hiyo
Mimi nilikuwa natafuta kuwekeza langu yani isipotee, sababu hela nakuwa nayo nyingi unaishika nini? Umeelewa? Kwa unataka izunguke lakini haizunguki. Oh.
haizunguki, unapata hasara kwa sababu wateja hawaji.
Nazunguka mimi. Unazunguka wewe unaona hapana siwezi kujizungusha. Alafu sasa pia mimi sina muda, biashara inahitaji muda. I'm not ready. I don't think I was ready. Na hizi kuna mtu alinipanikisha tu kufanya hivyo vitu. Yeah.
Yeah, so yani kukiri wapi umekosea kwenye biashara ni step moja kubwa nzuri sana.
Mimi mwenyewe ni biashara. Alafu pia mimi natangaza vitu vingi. Kuna muda nakosa deal au napata deal la kutangaza mtu anahitaji Myra. So ukiangalia kuna duka inaitwa Myra. Unakataa ile hela inakuwa okay. So wafanyabiashara karibuni, natangaza maduka yenu tu, sina duka lolote zaidi ya duka la Gigy hapa. Mimi ndo duka lenyewe. So it's like sio kila kitu mtu kaombea. Mimi sio mfanyabiashara, mimi ni msanii, mimi ni maarufu, mimi naringa, mimi navimba. Kwa kuna muda mteja anakuja, yeah, I mean it's like, yeah, stay all day, all day. So kuna muda mtu anakuja, yaani anakuletea dharau kwa sababu ya duka. Mimi nakufukuza Shade, I don't care, I don't give anything, like sijali, nakwambia hapana sikuuzii. Eti hii nguo kwa hii nguo gani 10,000 na elfu nakuta nguo 5,000 sasa unalalamika. Mimi mwenyewe my things I buy from 100 tuko. I just help people. It's not like I'm so pia ilinishusha kwa namna nyingine, watu wanaona kama sina hela. Umeelewa? Ha, kaona nyinyi watu wa
Kumbe wauza maduka hawanaga hela.
kumbe uza mitumba. Nataka chapati. Nikaona no. So I let it, wanaweza waweze. Biashara ni ngumu sana pia. Kwa mfano biashara hata sikudanganya anapata kila siku ngumu. Most wengi hawauzi. Sababu unakuta kama Sinza, nguo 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 nguo. Unaingia kuna chapa afu zile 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 zile. Same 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 thing. So biashara hazilipi, tunadanganyana sana. Watu wanajitoa kwenye mambo mengine huko ila hawezi kuyaongelea.
Cha mwisho cha kumalizia Gigy Money.
Nawapenda sana. Nimetoa nyimbo inaitwa Dharau and na drop video soon. Pia nimefurahi kuonana na Shade, you know, like Asante sana. Naomba tu support kwa sababu this time is not Gigy walomjua. Gigy amebadilika sana. Gigy ana akili. Niko tayari kuonyesha upeo wangu kutoa uchizi kwenye mziki. Yeah. You know.
Alright, kama asante sana. Kama ulivyomsikia Gigy Money, ana ngoma yake ya Dharau whereby amesema mu keep on supporting her, lakini pia kwenye Economy Beat it's all about business wise na kujua mziki kwenye maisha ya msanii ama mtu maarufu unakuaje, na Gigy Money akakwambia mwenyewe ni duka. Yeye anafaidisha mafanyabiashara na yeye mwenyewe anafaidika, lakini pia mziki wake hajausahau.
Hey.
Within some time ataweza kurudi back on track with his, I mean with her new video. Yeah.
This week.
Tusubiria.
Hata kesho, yani nayo tunatembea nayo tu video yangu. Sijisikii.
Tutarudi na duka la Maida.
Nashukuru sana. Mimi naomba niende na wao kidogo.
Popo, asante sana.
Haya.
We out.